Halo ndugu mtazamaji, karibu kwa kipindi cha Redeemers Hour kinacholetwa kwako na mchungaji Emanuel Simiyu Muchuta. Ninaamini ya kwamba kinakupata salama popote ulipo usiku wa leo. Ndugu mtazamaji, Mungu ni mzuri, amekuwa akitenda mambo makubwa kwa watazamaji wangu, na usiku wa leo yuko tayari kutenda mambo makubwa katika maisha yako. Ninawashukuru watazamaji wangu ambao wameendelea kusimama pamoja nami wakiwezesha kipindi hiki kuwafikia maelfu na maelfu, wengi wakijilia kweli ya neno la Mungu, na wengi wamekuwa wakiokoka na wengi wamekuwa wakifunguliwa. Ninatamka baraka juu ya kila mmoja wenu ambaye umehusika kwa namna moja, aidha kwa maombi au kwa sadaka zako, kuwezesha Redeemers Hour kuendelea kuwa hewani kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Mungu akubariki kwa kuwezesha ufalme wa Mungu kuenea isivyo kawaida. Kumbuka kipindi hiki kinaletwa kwako nami mchungaji Emanuel Simiyu Muchuta, mchungaji kiongozi wa Redeemers Assembly Church Mission. Na usiku wa leo nina ujumbe maalum ambao Bwana aliweka ndani ya moyo wangu, tayari nimekwisha shiriki na utakwenda kutazama, na Mungu anachosema kwa mmoja anasema kwa wote. Unaenda kukubariki isivyo kawaida. Kumbuka ndugu mtazamaji, ya kwamba kila kitu alichokiumba Bwana katika maisha yetu, katika mwili wetu, kina ishara katika ulimwengu wa roho. Ukitazama mikono yako inaashiria kazi unayoifanya. Na leo nitakuwa nikizungumzia habari ya miguu yako na namna miguu yako ina uwezo wa kuamua ushindi wako au kushindwa katika maisha. Ndio sababu nitakuwa nikikuonyesha kwa nini Yesu alichagua kuosha wanafunzi wake miguu, na miguu inaashiria nini katika ulimwengu wa roho. Nisikilize kwa makini. Matatizo ya wengi mara nyingi yanaanzia kwenye miguu. Labda ninavyoongea usiku wa leo una tatizo la miguu. Ninapozungumzia miguu, ninatangaza uponyaji. Katika ulimwengu wa roho, moja ya lango kubwa kuingia katika maisha yetu ni miguu. Na ndio sababu waganga na wachawi wanalijua hili, wanatega madawa barabarani, maana wanajua lango kubwa la kuingia katika maisha ya mtu ni miguu. Na ndio sababu Yesu aliwakusanya wanafunzi wake, yeye akaanza kuosha miguu kwa sababu ya umuhimu wa kiungo hiki kinaitwa miguu katika ulimwengu wa roho. Na ninaamini usiku wa leo utakwenda kubarikiwa, utakwenda kufunguliwa, wagonjwa wanapona unaposikia hili neno la Bwana. Lakini kabla sijaleta neno la Bwana, nikuambie mambo ambayo Bwana anayatenda kwa watazamaji wetu kama atakavyotenda kwako kupitia kipindi hiki cha Redeemers Hour. Shuhuda wa kwanza anasema, mchungaji, napenda kumshukuru Mungu kupata kibali cha kuona 2022. Ninamshukuru Mungu sana tena sana. Pia wewe ninakushukuru. Nilipokea maombi yako kupitia kipindi cha Redeemers Hour, ni yakanitoa katika pepo la utumwa wa ulevi. Sasa niko huru na sijaurudia tena tokea nimepokea maombi yako. Ninakushukuru. Jina la Bwana libarikiwe na Mungu akubariki na siku zako ziwe nyingi. Ndugu mtazamaji, wewe uliyeniandikia ushuhuda huu, ninasema amina. Ndugu huyu alikuwa na tatizo la ulevi, mwenyewe anasema pepo la ulevi. Na baada ya kutazama kipindi hiki akayapokea maombi kama nakwenda kuyapokea usiku wa leo. Bwana akamfungua na sasa analitukuza neno la Bwana, yuko huru. Ndugu huyu naye akanitumia ushuhuda wa, anasema mchungaji, anashuhudia, nimekuwa na tatizo la muda mrefu, nimeoa mke sasa, lakini kila anapopata mimba zinamtoka. Sasa zimetoka mimba tatu na ana hofu, ajui afanye nini.
Akasema, mtumishi wa Bwana, Mungu akinifungua katika hili, ninaahidi kumtolea sadaka. Akatuma maombi yake. Baada ya kutuma maombi yake, akanitumia ushuhuda. Akasema baada ya yeye kusikia ushuhuda wangu, namna Mungu alitufanyia miujiza na leo tuna watoto. Anasema ukanitia moyo, na nilikuwa nikisikia kila mara kupitia YouTube ushuhuda wako, na sasa mke wangu amekuwa mjamzito, na sio tu mjamzito, amejifungua mtoto wa kike. Mungu amemkumbuka baada ya kukaa bila mtoto kwa muda mrefu na mimba za mke wake zinatoka, lakini leo kupitia Redeemers Hour, kupitia shuhuda, Mungu akamtendea. Unaposikia shuhuda, shuhuda ni mbegu ya shuhuda zingine. Alisikia ushuhuda wangu na Mungu akamtendea. Wewe umesikia ushuhuda wake, akutendee leo katika jina la Yesu Kristo. Ushuhuda wa mwisho anasema jina lake, anasema ninamshukuru Mungu kwa kunitendea hili na kunifungua tumbo langu lilifungwa siku zangu kwa miaka 8, haoni siku zake. Akasema, akaandika maombi, na baada ya kuandika maombi akimwamini Mungu amfungue, anamshukuru Bwana kwa kupitia maombi. Ghafla siku ya Jumapili, haleluya, Bwana akatenda miujiza. Tumbo limefungwa kwa miaka 8, haoni siku zake, lakini kwa maombi ameanza kuona siku zake. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna jambo asiloliweza Bwana. Aliyetenda kwa hawa anatenda kwako katika jina la Yesu Kristo. Ndugu mtazamaji, nikukaribishe katika somo hili ambalo nitazungumzia moja ya kiungo muhimu sana katika mwili wetu, miguu inavyoashiria katika ulimwengu wa roho. Kuna mtu anasikia usiku wa leo, labda ulikanyaga madawa na maisha yako yameanza kuharibika. Labda unasikia leo na miguu yako inateseka, inaumwa. Nataka nikuambie leo, unaposikia neno hili, tarajia kufunguliwa kwako katika jina la Yesu. Karibu ubarikiwe na ujumbe huu.
Haleluya! Siri ya miguu, siri ya miguu iliyowezeshwa, siri ya miguu. Kwa nini siri? Kwa sababu sio kila mtu anajua hiki. Yesu akaambia wanafunzi wake waliokuwa karibu naye, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme. Na leo kwa nitazama kwenye YouTube au Facebook na mlio nyumbani, leo Mungu anataka kuonyesha siri. Nataka ujue miguu yako ni siri. Nisikilize mtu wa Mungu, kila kiungo cha mwili wako kina maana katika ulimwengu wa roho. Kila kiungo cha mwili wako kina maana katika ulimwengu wa roho. Mwanadamu si tu kiumbe cha mwilini. Mwanadamu kwanza ni kiumbe cha rohoni. Haya mambo ninayowaambia, ndugu zetu wa upande wa pili wanaelewa zaidi, na wanatumia ule ufahamu kutuonea sisi hata tulio katika ufalme, lakini hatujui haya mambo. So mwanadamu ni kiumbe cha rohoni. Nataka ujue asubuhi ya leo ya kwamba ni muhimu ujue viungo vyako vya mwili vinaashiria nini katika ulimwengu wa roho. Kwa nini? Kwa sababu ukisoma katika Waefeso sura ya 6 ule mstari wa 12, Waefeso sura ya 6 ule mstari wa 12, anasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Anaposema si juu ya damu na nyama, anasema sio mashindano ya mwilini.
Oh, haleluya. Hatushindani. Vita vinapokuwa mwilini ni kiwango cha chini cha vita. Vita vyenyewe sio vya mwilini, sio vita vya damu na nyama. Maana ya damu na nyama ni kitu kinachoonekana. Anasema kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama. Unaona mtu amesoma vizuri, lakini unashangaa kwa nini hapati kazi. Unamuona msichana mrembo mzuri, lakini haujui kwa nini anaoleka. Na mwingine tu amekaa pale shapeless, linatokea tu mwanamume mmoja limeshiba vizuri, linasema mimi nataka huyu shapeless. Unashangaa likuni, kwa nini huyu mzuri haoleki? Maana kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama, sio kile kinachoonekana katika mwili kinaamua maisha yako. Kuna vitu katika ulimwengu wa roho vinavyo dictate mambo yanayotokea katika mwilini. Na leo tunataka kuingia katika ulimwengu wa roho kuinterfere na vitu fulani ambavyo shetani amekuwa akifanya kinyume na maisha yetu. Kama unaamini sema amina iliyo hai. Ndio sababu Yesu alitupa siri kupitia Nikodemo. Jamaa huyu tajiri alimjilia Yesu kwa siri siri kumuuliza maswali, maana alijua Yesu sio wa kawaida. So kwa sababu ya heshima yake akamjilia Yesu usiku, na Yesu akamfunulia kitu kikubwa ambacho kinatuonyesha ya kwamba mwanadamu sio tu kiumbe cha mwilini, na hasa mtu anapookoka. Mtu ambaye hajaokoka kuna vitu hawezi kuelewa. Kuna vitu ambavyo vinakuwa mafumbo, maana mtu ambaye hajaokoka hana connection na chanzo cha roho mwenyewe ambaye ni Mungu, na inakuwa vigumu yeye kupambanua na kuinteract na ulimwengu wa roho, ingawaje yeye ni wa rohoni, lakini rohoni upande mwingine. Na Yesu akasema katika Yohana sura ya 3 ule mstari wa 5, Yohana sura ya 3 ule mstari wa 5, Yesu akamjibu, anamwambia Nikodemo, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Mstari unaofuata anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho, ara kubwa, anasema ni roho. Tuendelee mstari unaofuata, anasema ustaajabu ya kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Mstari unaofuata anasema upepo wavuma upendako na sauti yake yaisikika, lakini hujui inakotoka wala unakokwenda. Kadhalika hali yake ya kila mtu aliyezaliwa kwa roho. Wokovu unakufanya nini? Kumbuka kuna ulimwengu unaoonekana na kuna ulimwengu usioonekana. Na ili ukaweze kuingia katika ulimwengu usioonekana na uingilie kati ya vitu katika ulimwengu usioonekana, lazima uwe ara ndogo. Lazima uzaliwe kwa ara ndogo na anayekuzaa awe ara kubwa. Ara kubwa anapokuzaa unakuwa ara ndogo aliyebeba nguvu ya ara mkubwa. Na hivyo basi una uwezo wa cooperate kwenye ukanda mbili, ukanda wa rohoni na ukanda wa mwilini. Na unisikilize mtu wa Mungu, nimesema kila kiungo cha mwili wako kina ishara katika ulimwengu wa roho. Na kwa mfano, unaona mtu amelala usiku anaota ananyolewa nywele. Na kule kunyolewa nywele sio kawaida. Nywele za mtu ni utukufu wa mtu. Na ukiona mtu umelala na usiku unaona mtu anakupitishia makasi ama uko kwenye kinyozi unanyolewa, muda sio mrefu utaenda kupata aibu. Maana maandiko yanasema utukufu wa mwanamke ni nywele zake. Na Mungu anatuangalia sisi kanisa kama mwanamke. So unajiona unanyolewa, ghafla utaona mtu anapata aibu. Then mikono yako spiritually, mikono inaonyesha kazi. Unaona mtu usiku anaota anaokota zile shilingi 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 shilingi, Na mikono yake anakota shilingi shilingi. Jua muda sio mrefu umaskini unasema hodi. Nisikie mtu asema haleluya. Au unamuona mtu umelala usiku na unajiona uchi, unajaribu kujistiri ni kama watu wanakuona. Angalia muda sio mrefu aibu inakuja kwenye maisha yako. Na ninakuonyesha leo miguu yako. Miguu, sina muda wa kuongelea kuhusu miguu. It's too much. Nisikilize, mguu wako ni lango kuu la maisha yako. Umewahi kulala unaota hauna viatu, uko peku, unatembea mahali pachafu bila viatu. Kuna maana kubwa kuhusiana na miguu. Na unawanda maandiko yanatuambia Yesu anapoosha watu miguu, haya mambo hauwezi kuyaelewa kwa akili ya kawaida. Paulo alikuwa analiandikia kanisa la Korinto, Korinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 13. Nayo twanena sio kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali tunayofundishwa na Roho ara kubwa, tukiyatafsiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. So unaenda kutafsiri miguu yako. Na leo nitakapoanza kutangaza kwa habari ya miguu yako, nataka nikutabirie ushindi ambao haukuwahi kuona katika maisha yako. Unaanza kuona leo katika jina la Yesu Kristo. Mstari wa 14 anasema hivi, basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, kwa maana kwake hayo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, ya kuwa hayatambulikani kwa kutambulikana kwa jinsi ya rohoni. So inachukua mtu kwa rohoni kuelewa haya mambo ambayo ninakwambia. Siongelee kuhusu kuosha miguu yako tu ya nyama. Na leo sijaja kuosha miguu yako ya nyama. Nimekuja kuosha miguu ya rohoni ambayo nitakuonyesha hii miguu ya rohoni inaweza kumsaidia mtu kufanya nini. So ukipumbazika, ukidhani ninaosha miguu yako, utatoka mikono mitupu. Lakini leo nimekuja kwa sababu Bwana amesema anataka kutengeneza miguu yako. Nisikia mtu asema amina iliyo hai. Mstari wa 15 anasema hivi, anasema lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatamliwi na mtu. Kuna investment Mungu anaweka ndani yako leo. Watu wanaokuzunguka hawatajua kwa nini unafanikiwa, hawatajua kwa nini unapendelewa kazini, hawatajua kwa nini umejenga nyumba ya tatu, hawatajua kwa nini unaendesha gari la maana, hawatajua kwa nini unafanikiwa. Kama ni wewe, nisikia usema amina iliyo hai. Ndio sababu Yesu alipowaita mitume katika Yohana sura ile ya 13, nao kuanzia mstari wa 3 anawaambia habari ya kuoshwa miguu. Maana tunalifanya hili kama kile ambacho Yesu mwenyewe alikuwa kielelezo. Yesu akijua ya kuwa Baba, sikiliza muda ambao hili tukio linatokea, Yesu akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake. Na usikiliza, kwenye ulimwengu wa mwili tunamiliki kwa mikono. Yaani nikikupa kitu nakipokea mikononi. Lakini kwenye ulimwengu wa roho hatupokei kwa mikono, tunapokea kwa miguu. Usitoe ile andiko. Kwenye Zaburi 8 Mungu anaongea, maandiko yanaongea kuhusu mwanadamu. Malaika wanashangaa, mwanadamu ni kitu gani? Hebu tuende pale kwa haraka ili tuokoe muda haraka. Zaburi 8 kuanzia ule mstari wa 3. Zaburi 8 mstari wa 3 anasema, nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha. Mstari wa 4 anasema mtu, hawa ni malaika wanashangaa, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, binadamu hata umwangalie. Mstari wa 5, umemfanya mdogo punde kuliko Mungu. Yaani umempa cheo, yani baada ya Mungu ni mwanadamu, sio baada ya Mungu ni malaika.
Na ni malaika unaongea hapa. Yaani huyu mtu umempa cheo, yaani kidogo tu baada yako ni mwanadamu. Na akasema umemvika taji ya utukufu na heshima. Mstari unaofuata, umemtawaza juu ya kazi ya mikono yako na umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Sema amina iliyo hai. Baada ya Mungu kumuinua Yesu juu, katika Waefeso sura ya kwanza ule mstari wa mwisho kabisa, maandiko anasema akavitia vitu vyote chini ya miguu yake kwa ajili ya kanisa. So hakuweka vitu mikononi mwake, alitia vitu miguuni mwake. Watu wa macho fulani wakitaka kumjua tajiri, makatora baboska, labda hujajua hili. Watu wa macho fulani wakitaka kumjua tajiri wanaangalia miguu, kwa sababu miguu ya mtu inaweza kumwambia mtu huyu ni tajiri au ni maskini. Maana vyote ambavyo utakuwa navyo na vyote ambavyo utaweza kuwa navyo viko chini ya miguu yako. Na kitu kikipiga miguu yako kimekunyang'anya mali. That is why maandiko anasema Mungu akamwambia Yoshua, kila mahali nyayo ya miguu yako itakanyaga nimekupa. I prophesy, kila utakapokanyaga utamiliki katika jina la Yesu Kristo. Sikiliza, wakati tulikuwa tunaenda kumiliki hili eneo, tulikuwa kanisa ndogo, uwezo wetu ulikuwa mkubwa sana kwa lugha ya imani, tusingeweza kupata kiwango hicho. Lakini nilipokuja hapa nilijua tungali wachache, uwezo tulionao ni hivyo, lakini nilipofika hapa nikapakanyaga, nikasema shakatora babosa. Hey, nisikilize mtu wa Mungu. Yule dalali alinizungusha, akanizungusha, akanipeleka mpaka kule bondeni. Hata wale majirani wakashangaa huyu ni nani? So dalali hakujua ya kwamba linafikia tu pale, akadhani linakwenda mpaka kule. So akanitembeza. Lakini sikilize, nina habari njema. Huyo ameoteshwa ya kwamba nyumba yake imekuwa chuo cha Redeemers. Mzee wangu huku kando akasema, kwa nini msikuwe hapa mjenge hospitali? I'm telling you, Makina Mosaya Gadoska. Oh my goodness, hawajaona chochote. Ninakuombea leo, kila mahali utakapokanyaga, kila mahali utakapokanyaga, baada ya kuosha miguu leo, pamekuwa pako katika jina la Yesu. Pamekuwa pako katika jina la Yesu. Kumbukumbu la Torati 33:28 anasema, na Asheri akamnena, na abarikiwe Asheri wa watoto, na akubaliwe na ndugu zake. Anasema na mguu wake achovye miguu wake katika mafuta. Kora basagata, hiyo ni hatari. Tusonge mbele. Anasema na makomeo yake. You know, miguu katika ulimwengu wa roho, Kiingereza kinasema feet. Na makomeo yake ambayo ni miguu, anasema itakuwa chuma na shaba. Na anasema kwa kuwa makomeo yake ni chuma na shaba, kadri ya siku zake ndivyo itakavyokuwa nguvu zako. Wanasema umri ukiongezeka uwezo wako unapungua. Lakini mtu mwenye miguu ya chuma, umri unapoongezeka nguvu zake zinaongezeka. I prophesy, kinachowaua watu wa kawaida hakitakuwa wewe katika jina la Yesu Kristo. Sema amina iliyo hai. Kadri ya siku zako ndivyo zitakavyokuwa nguvu zako. Uzee hautakuletea uchovu. Uzee utakuletea nguvu. Unapoongezeka kwenye umri, macho yataona vizuri, miguu itatembea vizuri, mikono itafanya kazi zaidi, akili itafanya vizuri. Kama siku zake ndivyo nguvu zako zitakavyokuwa. Wakati umepokea miguu ya chuma, pokea leo miguu ya chuma katika jina la Yesu. Namba 2, ukipokea miguu ya chuma ni kitu gani kinachokwenda kutendeka? Makatoro sabayagadoska. Utarejesha utajiri kutoka mikononi mwa mataifa. Kuna connection katika utajiri na miguu. Mika sura ya 4 mstari wa 13 anasema, haya simama upure binti Sayuni, maana nitafanya pembe yako kuwa chuma. Na upembe pale anaongea kuhusu akili yako.
Na kwato zako kwa shaba. Kumbe katika ulimwengu wa roho hatuonekani tu kama wanadamu. Nitakuonyesha Mungu anatuona tofauti katika ulimwengu wa roho, sio kama tu tulivyo. Anasema na kwato zako kwa shaba, nawe utaponda ponda mataifa mengi. Anasema na faida yao. Mungu anaenda kumpa mtu utajiri. Huu mwaka utagusa hela. Huu mwaka utaona pesa. Huu mwaka utafanikiwa. Mungu anakupa miguu ya shaba, miguu ya shaba, na utaponda ponda mataifa mengi, na faida yao utaiweka wakfu kwa Bwana, na mali zao kwa Bwana wa dunia yote. Haujui watakutazama hivi, watakupa kibali, watakupa fedha, watakupa nafasi. Na kuambia katika jina la Yesu, umaskini unakufa leo katika jina la Yesu. And then mwisho namba 5, unaposhwa miguu, tarajia kupanda juu katika maisha. Ameifanya miguu yako kama ya kulungu, nawe utapanda mahali pa juu. Nisikilize, utafurahia kupandishwa cheo, utafurahia heshima mwaka huu. Wewe hautakuwa chini, maana nguvu zinazoweka watu chini hazitakuwa na uwezo wa kukuweka chini, maana umebeba stamina ya kuinuka. I prophesy, hata kama watu wapandishwangi cheo kwenye hiyo ofisi, uitavunjwa protocol, upandishwe cheo, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho miguu ulionayo sio ya kawaida. I prophesy katika jina la Yesu, mwaka huu napanda. Sema amina iliyo hai. Na pia ninakutabiria hakuna changamoto 2022 itakayokushusha chini. Kila changamoto itakayokuja itakupandisha cheo, maana una miguu ya kutosha kuvuka changamoto yote. Hakuna kitakachokuchosha. Wa miguu hawatakuchosha, watu wa miguu hawatakuchosha, wanadamu hawatakuchosha, wachawi hawatakuchosha, maana una miguu ya chuma. Sema amina iliyo hai. Haleluya.
Naamini ndugu mtazamaji umebarikiwa. Muda hautoshi, ni sehemu ndogo tu ya ujumbe mzima wa karibu lisali zima. Naomba ufuatilie kwenye YouTube, utaupata ujumbe mzima. Naamini utakubariki isivyo kawaida. Nenda YouTube yako Redeemers Hour, utakutana na ujumbe huu ambao uliwafungua wengi siku ya Jumapili, nao utakubariki. Na Mungu akubariki pia ndugu mtazamaji ambaye umekubali kupatna na kipindi hiki kwa namna yote, aidha kwa maombi yako au sadaka zako. Nimalize kwa kuombea wote ambao hawajaokoka. Ungependa usiku wa leo kumpa Yesu maisha yako. Labda unaumwa, labda unateseka, labda umekuwa na tatizo la miguu, labda wewe ndio unaota usiku unafukuzwa na miguu yako inakuwa mizito. Labda ni wewe unayelala usiku unajiona miguu yako ni peku. Labda ni wewe unalala na unajiona katika ulimwengu wa roho sivyo ulivyo katika ulimwengu wa mwili. Nataka nikuombee usiku wa leo. Yesu yuko tayari kukuweka huru. Rudia nyuma yangu haya maombi. Sema: Bwana Yesu, naja kwako leo, ninatubu dhambi zangu, ninaomba unisamehe. Karibu moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wangu. Asante Yesu kwa kunisamehe na kuniokoa. Kwa jina la Yesu, amen, amen. Mungu akubariki. Kesho Jumapili, hakikisha ndugu mtazamaji umefika kanisani. Mahali ulipo kuna kanisa karibu na wewe. Mlio Dar es Salaam umeokoka leo, hauna mahali pa kuabudu, karibu Redeemers Assembly Church Mission, hapa hapa Kimara Mwisho, karibu na shule ya Mount Kilimanjaro kwenye mtaa wa Michungwani. Karibu na Mungu akubariki.
Unahitaji sugu ambalo limekutesa kwa muda mrefu. Ndugu mtazamaji, kuna namba pale kwenye screen. Kama utapiga haziwezi kupokelewa, please tuma message yako, haitapuuzwa, tutaisoma nami nitakuombea pamoja na kikosi changu, na Mungu aliyetenda kwa wale atatenda kwako katika jina la Yesu. Na pia nikukaribishe, ungependa kuwa partner wa Redeemers Hour, ungependa kusimama nami kuipeleka injili mbali kwa utukufu wa Bwana, please nitafute kwenye hiyo WhatsApp ili nikuunge sehemu ya watu ambao tunapeleka injili pamoja, na ukijiunga na hilo group utafaidi mambo mengi, kwa sababu nitakuwa na direct contact na wewe. Na pia unapofadhili ufalme, nitahakikisha kwa maombi yangu Mungu amepigania maisha yako. Kwa pamoja Kristo atahubiriwa. Hebu nitafute kwenye hiyo WhatsApp namba, nami nitakuunganisha na kikosi cha wafadhili wa Injili, na ninakuhakikishia utakapoifadhili Injili, Mungu atakutoa viwango vingine akikupeleka vingine na kukubarikia. Kama unaumwa usiku wa leo, weka mkono wako mahali unaposikia maumivu, na ninatangaza kwa jina la Yesu, pokea uponyaji wako usiku wa leo katika jina la Yesu. Ninakemea roho ya mauti. Roho ya mauti, umekuwa ukilala unaota watu waliokufa. Ninatangaza kuanzia leo kuwa huru katika jina la Yesu Kristo. Umelia matatizo ya ada, ninakuombea usiku wa leo katika jina la Yesu. Mungu afanyie njia pasipo njia, leo akufanyie njia ya kutoka katika jina la Yesu. Fedha zinakuja na utawapeleka watoto wako shuleni katika jina la Yesu. Umeteswa na gongo la madeni, ninakufungua leo katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru. Pokea sifa na utukufu. Kama Mungu amekutendea muujiza kupitia kipindi hiki, naomba unitumie ushuhuda wako kupitia hizo namba, na kama unahitaji sugu limekusumbua, pia tuma maombi yako kupitia namba hizo, na Mungu akubariki. Hakikisha unakuwa sehemu ya watu wanaopanda mbegu zao katika Redeemers Hour, na ninakuhakikishia hautakosa maombi yangu na hautakosa baraka za Baba yetu aliye mbinguni. Wale ambao unahitaji pata kitabu chetu cha maombi, utakwenda pale Kariakoo, kwa walio Dar es Salaam, Kariakoo KKT, utakutana mzee yuko pale anauza vitabu, naamini bado kopi chache zimebakia pale. Pata kopi yako ikusaidie katika mwezi wa maombi. Mungu akubariki hadi wiki ijayo. Ni Mchungaji Emmanuel Simiyu Mchuta. Shalom.